Mariam, unaona hichi kisu? Hichi kisu nilichoshika kinaweza kufanya maamuzi yoyote kwako, ila hili ni onyo tu na kusii, achana na Nagwa.
Jembe,
Brother,
napoteza vitu vingi sana rafiki yangu. Napoteza furaha yangu mwanangu, napoteza mapenzi yangu mwanangu, lakini pia hata faraja ya moyo siwezi kuipata askari wangu. Najua ni ngumu sana kuelewa rafiki yangu. Ukweli ni kwamba faraja yangu ni mwanamke wangu, furaha yangu ni mwanamke wangu. Nimeacha usela kwa sababu yake, lakini mwanamke ambaye anashindwa kabisa kunielewa mwanangu. Sielewi mwanangu Jembe, naingilia jambo gani, naingilia wapi, natokea wapi mbuyu wangu.
Sikilize, mimi naamini unapitia kwenye wakati mgumu sana, lakini hutakiwi kuipa hiyo nafasi endelee kukutesa. Kama mwanamke yupo na atakuwa wa kwako, basi amini kwamba atakuwa wa kwako. Usiumie kiasi hicho. Naamini mpaka umebadilika, ni dhahiri kwamba unataka kumuonyesha kwamba unampenda. Kwa hiyo mimi nachokushauri sasa hivi, punguza hizo stress, achana na mambo mengi ambayo kichwani, amini kwamba utampata, atakuwa wa kwako. Kuumia, manunguniko, vyote tumeombea sisi wanadamu, lakini inapofika time ambayo unaamini kwamba kitakuwa cha kwako, basi kitakuwa cha kwako.
Iko wapi faraja yangu?
Itakuja faraja yako.
Hata faraja ya moyo siwezi kuipata askari wangu. Kumbuka nimeacha usela. Oya, msichana mwenyewe.
Subiri.
Jembe, ni yule pale msichana mwenyewe rafiki yangu.
Subiri, subiri. Ndio yule.
Yeah.
Subiri. Subiri. Relax.
Jembe ataondoka Jembe.
Relax. Nisikize mimi, relax. Nisikize mimi. Relax. Relax. Sawa. Relax. Niachie mimi. Si ndio yule binti wenyewe?
Lakini
No.
Jembe sasa Jembe namwachaje yule pale, namwachaje?
Relax, relax brother. Relax brother, relax brother.
Jembe namwachaje mwanamke ambaye nampenda kwa moyo wangu, kicha wangu, mchumba naondoka ujue yule pale yule.
Sikiliza. Relax. Kama ndio yule basi utampata. Relax. Relax Maniga. Unaniamini? Wewe ushakuwa ndugu yangu najua.
Jembe ile ndo furaha yangu Jembe.
Naelewa.
Hakuna mwanamke yote anaweza kumpenda Jembe zaidi ya ule omboi wangu. Nisikilize mimi kicha wangu nakupa maopo ujue lili ya omboi.
Utampata.
Baridi.
Nitakusaidia. Sawa.
Baridi omboi.
Dada Mbuni! Dada Mbuni! Nakuomba dadangu.
Mimi najutia maisha yangu. Najutia kwa nini mume wangu nilifanya we vile. Dona, mimi naomba nikamwombe mume wangu msamaha.
Unajua rafiki yangu Chiku, tatizo lako wewe ni kitu kimoja tu ulikuwa unashindwa kuelewa. Yaani wewe unaloga mwanaume afu unamtesa, unamnyanyasa mwanaume. Chiku, unafanya matukio makubwa makubwa, mwanaume anaona, anakufumania, anakukuta wapi. Wenzio wakiloga wanaonyeshaga mapenzi hata ya uongo uongo, unampetipeti hata ile kiuongo uongo, lakini wewe uko unamuonyesha matukio makubwa makubwa, unamnyanyasa mwanaume, ndio maana amegundua haraka.
Nini na wewe makelele kila saa, nini shida?
Johnson kakamatwa dadangu.
Unasemaje?
Johnson kakamatwa dadangu.
Johnson mdogo wangu kakamatwa.
Kakamatwa. Kuna cha kukaa dadangu.
We, subiria nipeleke.
Nakuomba tuondoke. Tuondoke.
Dona, nahisi kama dunia nimebeba kichwani. Nahisi kama dunia imenielemea. Mume wangu amepitia magumu kupitia mimi. Mume wangu nimemfanyia kila mabaya, lakini alikuwa anastahimili. Dona, mimi bora nikamwombe mume wangu msamaha.
Ngoja nikwambie Chiku, mume si ni mume wako yule. Kama mume ni wa kwako, unajua namna ya kumwingia, atakuelewa tu. Mi naona umechukua uamuzi mzuri, nenda kaongee naye, mwombe msamaha, mkaanze upya.
Sawa Dona, acha mimi niende.
Sawa rafiki yangu, wewe nenda, umefanya uamuzi mzuri.
Wewe acha kelele. Kuna mtu anaitwa Johnson Welbert. Hayupo. Haya, haraka njoo. Njoo hapa haraka. Dada, una dakika moja tu kuongea naye.
Sawa, asante. Johnson mdogo wangu, Johnson.
Dada,
Ndio umefanya nini hiki sasa baba?
bahati mbaya dada.
Nilikuwa najitahidi kukurekebisha Johnson utoke katika njia iliyo mbaya uwe katika njia iliyo sahihi. Umeona sasa kilichotokea?
Fanya kitu dada, nitoke. Sio pazuri huku.
Nafanyaje kitu wakati wewe mwenyewe unajua mimi hela sina, biashara zenyewe za kuhangaika tu, hela natoa wapi Johnson? Natoa wapi hela kukutoa polisi wewe? Afande.
Haya, muda umeisha. Muda umeisha hapana. Haya, ndani, rudi ndani. Dada, muda umeisha. Muda umeisha. Sheria itafuata mkondo wake. Haya,
Dada.
rudi ndani.
Mwenyekiti, kama tulivyokubaliana, jambo letu la harusi ni kesho. Kwa hiyo mimi sina maongezi mengi. Ukabidhi mzigo huu. Naamini hiyo swala zima litakuwa limeisha.
Pesa hii. Jembe, swala limeisha.
Nakutegemea.
Maadha limetia mzigo. Leo mapema. Leo leo hakuna kulala. Chap. Kesho namaliza shughuli mapema sana.
Na imani shughuli itakuwa kubwa sana.
Yaani itatisha kwanza.
Na itafana.
Ah, wewe si mzungu wa roho bwana.
Nakutegemea.
Haina shida bwana.
Nakutegemea sana mwenyekiti.
Ah, shida bwana.
Asante sana.
Haya, wewe siku njema bwana.
Na wewe pia.
Haya.
Mume wangu, najua nimekukosea. Najua nimesababisha upitie changamoto nyingi sana kupitia mimi. Naomba unisamehe mume wangu. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Najua kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Naomba unisamehe mume wangu, najua nimekukosea. Chini.
Mke wangu, haina haja kupiga magoti. Naomba usimame. Nimefurahi sana kuweza kutambua makosa yako, na mimi Nimekusamehe kutoka moyoni, fil dunia fil akhera. Najua kila aliyokosea anapotambua kosa lake na anapohitaji msamaha inastahili kusamehewa. Hivyo basi, kwa yote aliyotokea, mimi nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Wewe ndo mwenzangu na wewe ndo kila kitu kwangu. Haina haja kuumia sana.
Asante mume wangu. Nashukuru kusikia hivyo.
Nashukuru. Sawa mke wangu. Naomba ufurahi, tuwe pamoja. Tuliza moyo wako. Nimekusamehe mke wangu.
Asante mume wangu.
Asante pia mke wangu kunikubalia. Naomba tuliza moyo wako, tuko pamoja mke wangu.
Sawa mume wangu, naomba nikombe kitu.
Sawa.
Si unajua yule rafiki yangu Mariam?
Mariam huyu mtoto wa mzee Mangitu ama kuna Mariam mwingine?
Ndio huyo huyo.
Kuna nini?
Kesho anaolewa.
Ah, mashallah, ni jambo la heri sana hilo. Taarifa nzuri.
Haya. Basi naomba mume wangu nipate ruhusa yako.
Ah, hamna shida. Hawa ni wenzetu na ni majirani zetu. Kwa hiyo siwezi kukuzuia kwa chochote. Tuko pamoja juu ya hilo, hakuna shida.
Sawa.
Naomba tuende ndani.
Mariam mwanangu,
Abe baba.
nimekuita hapa ili nikueleze. Kesho ni siku yako ya kuolewa. Kesho ndio siku ambayo mimi baba yako na furaha ya mwanangu kupata mume. Ah, mbona nakuona kama huna furaha mwanangu?
Hamna baba, nipo sawa.
Eh?
Nipo sawa baba.
Kesho ndio siku ambayo baba yako anapata furaha kutoka kwako. Yaani kesho ndio siku ambayo mimi nafurahia mwanangu anaenda kwa mume. Kwa hiyo sasa nakuomba sana mwanangu, kuwa mnyenyekevu kwa mmeo. Unatoka hapo kwa baba yako unaenda kwenye mji wa watu. Nataka uendelee na tabia hiyo hiyo uliokuwa nayo ya upole, usije ukafanya vinginevyo Mariam, usije ukanitia aibu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Leo nitakuwa niko busy sana kwa ajili ya shughuli ya kesho. Kwa hiyo nitatoka hapa nitaenda kwa mashehe, nitaenda kuongea nao, nitakuja niwaalike majirani pia. Kwa hiyo leo nitakuwa sana hivi, usije ukashangaa kwa sababu shughuli ya kesho.
Mwenyekiti, karibu sana mwenyekiti.
Ndio. Asante.
Na ninajisikia faraja tunakwenda kuanzisha historia kwenye mtaa wetu
Historia mpya.
mpya kabisa. Yaani yule jamaa bwana, hii ni bonge la historia mheshimiwa. Yaani bonge la historia.
Lazima.
Na kinachonishangaza huyu baba mwenye nyumba nani mheshimiwa mpaka saizi hajafika.
Tulia.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, vipi?
Ulinitia mashaka kidogo umechelewa. Nikasema huyu ndugu yangu mpaka sasa hajafika. Mpaka shangu kana wasiwasi.
Tunajiuliza. Na kweli nilikuwa tuna wasiwasi imekuwa kuwaje umechelewa?
Kwanza naomba radhi sababu nilikuwa na mambo fulani msikitini kule nilikuwa naweka sawa, ndio maana nimechelewa.
Ndio. Sasa.
Subiri kwanza, subiri. Goma la mwanangu nacheza. Oh, nacheza. Kainama. Kainuka. Kainama.
Basi afande, basi afande.
Bwana nina furaha.
Uno.
Kainama. Kainama. Kuya jamani, maisha la nyinyi. Mheshimiwa, kesho tunakwenda kuweka heshima.
Ndio.
Sasa hatuna muda wa kupoteza.
Ndio.
Yule bwana ni mzungu, mzungu wa roho. Mambo yameenda tinta, mzigo. Bana mzigo bwana hapa.
Mahali na kila kitu.
Ntinta.
Mambo ya kila kitu maeneo.
Mheshimiwa, subiri kwanza. Ina maana muda wote ulikuwa nazo hizi hela?
Kwani umeonaje?
Ah, sijaziona, si ndio maana nauliza.
Kwenye hela wewe?
Yaani ni usu si mlinzi. Kwa hiyo hatuaminiani, si ndio?
Kukabwa wewe. Kwenye hela sikuamini wewe.
Sasa wewe unataka uingize tamaa kwenye hela mahali, si ndio?
Ah, kwa mheshimiwa, we Mangitu, we ni rafiki yangu mkubwa sana, swaiba wangu. Mke umeninyima hata hela. Hata haiwezekani, haikubaliki hiyo. Eh?
Sasa sikiliza nikwambie, hizi hela ni za mahali. Kwa hiyo naomba acha nikafanye shughuli yangu kwanza. Ikishabakia nitakuona. Sawa.
Haina shida.
Sawa. Bana, mimi nawashukuru sana.
Shukrani.
Asante sana.
Nashukuru.
Manta Hof. Baba mkwe.
Fanya mambo ya safi basi.
Haina shida.
Haya.
Haya. Ngoma la mwanangu kacheza. Kacheza. Mwenyekiti, nina furaha wewe.
Nimeona.
Swala la ulinzi niachie mimi. Na nitahakikisha mtaa wote ulinzi uko vizuri.
Safi kabisa kwenye ulinzi.
Na tena wakitokea wale maselamavi mimi nawafanya mikojo. Mheshimiwa.
Haya.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo. Haya.
Oya blaza, vipi mbona kama hivyo kinyonge? Inakuweje kwanza blaza? Inakuweje kwanza?
Oya, vipi kama mkubwa?
Sasa mbona kama hivyo naye blaza? Punguza ma stress blaza. Unawaza, unawaza. Wewe ndio kila kitu ujue blaza. Wewe ndio kila kitu kwenye maskani hii. Wewe ndio tembo unajua. Ila kuna kitu unajua mimi nataka nikupange afu iko hapo kitu yani mwenyewe haukijui hata kidogo. Kuhusu yule mwanamke. Yule mwanamke blaza wewe achana naye, anakupa ma stress kibao, anakuumiza ndonga, anakuumiza kichwa. Usimfikirie, tufikirie sisi hapa dogo zako, sisi ndo kila kitu. Unamfikiria mwanamke, anakusaidia nini yule blaza? Ana mpango wote yule pale yule blaza. Anakuumiza kichwa.
Bokilo.
Oya.
Sidesela.
Naam kaka.
Dogo wangu Keiza.
Niambie kama mkubwa.
Najua hamjui chochote wadogo zangu. Najua muelewi mimi naumia vipi wadogo zangu. Mungu aliumba mapenzi ujue. Alafu katika mapenzi Mungu aliumba moyo. Kinachonitesa mimi wadogo zangu ni moyo wangu. Nampenda kweli yule mtoto wa watu.
Ah?
Namuelewa huyu. Mimi sio kama nimekaa hapa dogo zangu nafurahia maisha yangu. Faraja yangu mimi Mariamu. Nimeacha usela ujue ndugu zangu, nikuta mimi ile nimekula kodi hizi ujue sio kawaida yangu ujue. Ila nyinyi hamuelewi ujue ndugu zangu ujue. Oya. Bokilo.
Oya blaza, nakusikia blaza.
Oya Sidesela.
Oya kaka.
Kiza mnyama.
Oya kaka mkubwa, nakusikia kaka mkubwa.
Oya mimi ukiniona ujue natoa chozi ujue ukweli imepeni ujue. Oya. Hamwezi amini wadogo zangu. Mchumba kesho anaolewa.
Ha? Anaolewa?
Nagwa. Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia wewe? Leo umeamua kuja kuharibu shughuli yangu, si ndio? Angalia watu walivyojaa katika huu uwanja. Leo unaamua kuja kuharibu shughuli yangu, si ndio? Naomba uondoke.
Hey, go!
Nasema naomba uondoke Nagwa.
Hey, go away!
Sheria.
Adabu zingatiwe.
Sheria.
Adabu zingatiwe.
9 na 6.
Zote namba.
Mangitu. Yenye 26. Alafu inasebenza ujue. Lakini Mangitu nachukulia sana poa. Uyajui mapenzi mshua. Mi Mariamu nampenda kweli, wananchi wangu nawaelekeza. Oya. Oya. Oya, sheria.
Adabu zingatiwe.
Sheria.
Adabu zingatiwe.
Mzee umemwozesha Mariamu kwa sababu mimi sina vichenji baridi, kwa sababu mimi zumbukuku baridi, lakini jua kabisa mwanao mimi namzingatia everything anapotaka yeye yoda, alafu atinta. Sema salute.
Salute.
Sema baridi. Raia sio amechukulia poa, wewe mshua si umechukulia baridi. Mimi nampenda kweli Mariamu. Oya mshua, alafu hapa moyo mshua huu moyo ningetangaza barabarani kote pale. Oya Mariamu nampenda wanangu, siwafichi yani. Mariamu kanichanganya wanangu, lakini mshua unaona mimi mento, unaona mimi session baridi, au sio?
Nagwa.
Mariamu, mchumba wangu leo unaolewa, au sio? Kipenzi changu leo unaolewa, au sio? Oya baridi afu bless. Maisha ya kiuni afu maisha sana maisha ya kiuni ujue Mariamu. Nimeacha usela ujue, leo nimerudi kwenye kodizi hapa, lakini leo kwa sababu ya kukucharasia tu mchumba. Ila wewe si umeona baridi na mshua mnanitenga kwa sababu mile kidege jioni juu kwa juu. Baridi oya, sheria.
Adabu zingatiwe.
Sheria.
Adabu zingatiwe.
9 na 6 zote namba mshua. Ila Mariam, kama umechukulia baridi, umechukulia chikeni mchumba, umechukulia maandazi, umechukulia baioda, saluti. Oya. Mariam. Oya. Jembe. Jembe. Oya. Oya wanangu. Waliwe jembe alafu mimi nimekuwa mpini Mariam. Jembe nimekusaidia matukio mangapi omboi? Kumbe mwanangu mimi najua nina mwana, kumbe mwana Hamisi au sio? Mariam. Mariam oya. Jembe si mwanangu mboi. Wewe si mchizi wangu mwanangu, tunafunga wote yani. Alafu leo unakuja kumchukua Mariamu yani kiboya boy. Hii kweli mi boya. Oya machizi. Oya nimekusaidia ujue mboye. Oya ili hapa ndo chama langu. Sina chama lingine, hao ndo wanangu wa kunizika mwanangu jembe, wewe sio mwana. Mwanangu unanipa maopo, kumbe ndo nakuja kuchukua chombo hicho cha msela eh. Navolia kumbe unanichora eh. Yeah. Naharibu shughuli kama unataka tuharibu shughuli by order. Ila sikiliza Mariam, baridi fresh. Oya mwanangu jembe, kweli we jembe. Oya mimi nimekuwa shoka, huyu amekuwa jembe. Sema baridi kama mchumba umeamua kumtaka wewe, wewe una makosa yoyote. Mariamu mshua bless. Oya salute.
Salute.
Oya salute.
Salute.
Salute. Oya salute.
Salute.
Salute. Oya simeamua kututenga mabichi boy. Jembe simeamua kutupa bichi bila boya mwanangu.
Sio kweli. Sio kweli kaka.
Umenikosea omboi. Kweli mwanangu raia. Mwana kwa mwana Hamisi. Sema atenta. Tondokeni chama langu.
Nagwa. Chotoongea rafiki yangu. Umenisaidia sana ndugu yangu. Ulijitolea, watu wengi walinipita ila wewe ulinisaidia. Haya yote yanaendelea hapa nimeyafanya kwa sababu yako. Mzee wangu.
Naam.
Nagwa anampenda sana Mariam. Na Mariam pia anampenda sana Nagwa. Nimeridhia waoane. Nagwa, na surprise yako njoo.
Cheza hapo, piga piga.
Jagwa na kuozesha Bi Mariam binti Mangitu kwa mahali mliokubaliana. Umekubali?
Ndio, nimekubali.
Naam.
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali.
Bwana Jagwa.
Nagwa.
Bwana Nagwa, nakuozesha Bi Mariam binti Mangitu kwa mahali mliokubaliana. Je, umekubali? Sema naam.
Naam.
Nimemuoa Bi Mariam binti Mangitu kwa mahali tuliokubaliana.
Tuliokubaliana.
Nimekuozesha.
Kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, yani kuna masela waloshindikana kwao. Kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, na ukijichanganya unapigwa mibao. Ukijifanya mswahili utakutana na waswahili, ukijikuta mchawi utakutana na magwiji. Kuna watu wanapenda kuroga kwenye hii ndoa, hawajui kama vina muda kwenye hii ndoa. Kuna watu wanapenda ugomvi kwenye hii ndoa, wengine wanateswa na mapenzi kwenye hii ndoa. Kweli ndoa, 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 ila hii haina mfano. Mmoja akapenda na wengine wameunga mkono. Oh, msela huyo, msela huyo, yani baada ya kupenda kapendwa na msela wake. Msela huyo, msela huyo, yani baada ya kupenda kapendwa na msela wake. Oh, msela huyo, msela huyo, yani chezea wote ila sio kwa mpenzi wake. Msela huyo, msela huyo, yani chezea wote ila sio kwa mpenzi wake. Ndoa ya msela kila kukicha, ndoa ya msela ndoa inanuka, ndoa ya msela ndoa.
Kwa nini nikose furaha wakati unanipenda? Mwenzako mi mtoto maumivu sijayazoea. Najua wapo wanaona donge hawapendi mimi nawe tusonge, mimi na wewe, oh baby. Najikuta mtu mwenye furaha hata nikiwaga kwenye shida, wewe peke yako ndio unaniwezea. Acha niringe, acha nivimbe, nikiumwa bu usinipe panado, nipe ile kitu ya spidi na slow.